Wapalestina wamepinga mpango wa kunyang'anywa ardhi yao na Israel. Palestina imepinga mpango wa makazi ya Waisrael ulioelezwa na waziri wa fedha Bezalel Smotrich. Hata hivyo, mpango huo ambao umetangazwa na waziri huyo wa kuanza kwa ujenzi wa makazi uliocheleweshwa kwa muda mrefu ambayo itaunganisha Ukingo wa Magharibi na Yerusalem Magharibi. Palestina imeukataa mpango huo ikisema kwamba haitokubaliana na hilo na kwamba hali itakuwa mbaya katika Mashariki ya Kati ikiwa Israel itaamua kufanya ujenzi katika maeneo ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza na maeneo mengine hasa katika Ukingo wa Magharibi. Tangazo hilo limetolewa Alhamisi na Smotrich mwenye kufuata siasa kali za mrengo wa kulia. Ofisi ya waziri huyo imesema hatua hiyo italiondoa wazo la kuwepo kwa taifa la Palestina. Msemaji wa rais wa Palestina Nabil Abu Rudeineh amesema kuwa Wapalestina wanaulaani mpango huo ambao sio halali, na amesema hatua hiyo ni ukiukwaji wa sheria za kimataifa na kwamba utawala wa Marekani unapaswa kuweka shinikizo kwa Israel kuacha uchokozi wake. Kwa ufupi ni kwamba kinachofanywa na Israel ni uchokozi wa wazi. Hii ni ardhi yetu na Umoja wa Mataifa unatambua, mataifa mbalimbali yanatambua, lakini Israel inaamua kuchukua eneo letu, anasema Nabil Abu Rudeineh, msemaji wa rais wa Palestina. Tunalani kabisa kile ambacho Waisraeli wanapanga kufanya kwa ujenzi mpya wa makazi katika eneo la Ukingo wa Magharibi. Makazi yote yanajengwa kinyume cha sheria, kinyume cha makubaliano ya tangu Oslo. Haya ni maamuzi ya mapendekezo haramu na tuna matumaini kwamba, alifafanua Rudeineh. Mamlaka ya Palestina, washirika na makundi ya wanaharakati wamelani mpango huo na kuita kuwa ni kinyume cha sheria. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ametangaza mpango wa Israel kubwa kwa maana ya kuteka maeneo mengine ikiwa ni pamoja Palestina, lakini pia maeneo ya Jordan pamoja na Iraq, Syria na hata Saudi Arabia pamoja na Misri. Mwaka 2012 Israel ilisitisha mpango wa ujenzi wa makazi katika eneo la Maale Adumim na tena baada ya kufufua mwaka 2020 kwa sababu ya pingamizi kutoka kwa Marekani, washirika wa Ulaya na mataifa mengine yenye nguvu ambayo yaliuchukulia mradi huo kama kitisho kwa makubaliano yoyote ya baadaye ya amani ya Wapalestina. Katika hatua nyingine, misaada ya kiutu imeendelea kudondoshwa leo huko Gaza, wakati ambapo mashirika 100 yasiyokuwa ya kiserikali yakishutumu serikali ya Israel kwa kuwazuia kuingiza misaada huko Gaza. Aidha, maafisa wa hospitali wameripoti kuhusu vifo zaidi vilivyotokana na mashambulizi ya anga ya Israel na kuongezeka kwa idadi ya watu wenye utapiamlo, kuongezeka kwa vizuizi vya kuingiza misaada Gaza na hali mbaya zaidi ya kibinadamu katika ukanda huo umetajwa na nchi kadhaa kama sababu katika hatua zao za kulitambua taifa la Palestina kuwa dola kamili. Hayo yakijiri, mkuu wa shirika la ujasusi la Israel Mossad David Barnea anaizuru Qatar katika juhudi za kuyafufua mazungumzo ya amani ya ukanda wa Gaza. Maafisa wawili wa Israel wamesema Alhamisi kuwa ziara hiyo inafuatia kuripotiwa kwa shauku ya Hamas ya kurejea kwa haraka kwenye mazungumzo ya kusitisha mapigano huko katika ukanda wa Gaza. Wakati huo huo, watu kadhaa wameuawa baada ya Israel kuanzisha shambulizi dhidi ya makazi ya raia katika eneo la Zeitun kusini mashariki mwa mji wa Gaza. Shirika la utangazaji la Kiarabu la ASBU limetangaza kuwa majengo ya makazi na raia waliokuwa wamekusanyika pia walishambuliwa katika mji wa Deir al-Balah katikati mwa ukanda wa Gaza. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, kucomment kadhalika na kusubscribe channel hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kutufuatilia wakati wote, endelea kuwa nasi.